Mtakatifu sura ile ya 11. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 tukianza na ile aya ya 28 inasema, NJONI kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuliwa na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna watu hapa wana mizigo mbalimbali, mnatakiwa muilete hapa iombewe na kisha ibadilike kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia? Naamini kila mtu ataleta mzigo wake, si ndio? Haya, tumkaribishe mhubiri, tumkaribishe mwinjilisti. Na huu ndio mwisho wa ibada yetu. Tumkaribishe mchungaji kwa kufunga ibada yetu. Kumbe na acha tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, sana wakati tumeweza kuomba wana wako, tunahakikisha Jumapili ijayo waweza kuleta mizigo yao inayowasumbua na kisha ikabadilike kuwa baraka. Tunaomba tukiamini, amen.
Hivi ni watoto, mbona mnacheza mbele ya wakubwa zenu?
Tuwache, kwani kuna nini?
Sasa ni waacha kabisa, anacheza mbele ya wakubwa zao, hawana taifa.
Kwani kuna nini? Tuwaache tu.
Yaani nyinyi watoto bwana, mmezidi kunisumbua kabisa. Hebu mama Ndege nipatie maji ya kunywa.
Yale kule, kwani wewe unaga mikono?
Mimi na wewe mke wangu tena vipi? Mbona tena watoto wananisumbua na bado tena na wewe unazidi kunisumbua? Eh?
Nimekwambia yale kule kule, usinisumbue babu wewe.
Ah, watoto na mke wangu bwana wote ni nani? Vichwa vigumu. Ah, mchungaji alisema tupeleke wote wenye mizigo. Ah, nyote ninyi wote ni mizigo. Ah, twendeni kwa mchungaji. Wote twendeni kwa mchungaji.
Wewe usinipelekeshe pelekeshe, naomba uniache.
Nimekwambia wote tunaenda kwa mchungaji.
Twende kwa wangu.
Yaani twendeni. Twendeni. Nani? Twendeni kwa mchungaji. Odi mchungaji. Mizigo yako hii hapa.
Konye ndo mizigo jamani, sijasema mizigo ya hivi, nimesema mizigo ya dhambi. Konye ndo mizigo. Tulia.
Ngoja baba yenu atakuja, ametuleta hapa. Nafikiri sisi ni mizigo seti. Wewe ngoja uone. Nataka nirudi nyumbani kwa baba. Tarudi tu mwanangu, usijali. Baba.
Mizigo
Nataka kurudi nyumbani kwa baba.
Ah, mchungaji alisema tupeleke mizigo. Odi mchungaji. Mbona sasa unaondoka? Sikusema mizigo ya namna hii.
Hivyo vyombo haraka haraka mfanye kazi nyingine. Fanyeni haraka. Fanyeni haraka, mbona mnafanya kazi taratibu kama vile hamjui kufanya kazi?
Tumechoka.
Mmechoka, mmefanya kazi gani? Fanyeni haraka mkafue, mtupikie chakula, tunasikia njaa.
Tumechoka.
Yaani kazi kidogo tu nimeshachoka, zingekuwa kazi nyingi.
Sisi tumechoka.
Mmefanya kazi gani? Mnadhani hela inakuja bure bure? Lakini nini? Fanyeni kazi.
Mkimaliza hapo mnaenda chumbani mkapate nguo mje mfue.
Fanyeni haraka.
Sisi tumechoka.
Nimesema mkapate nguo mje mfue.
Sisi tumechoka.
Yaani kabisa mchungaji alisema nyie ni mizigo kabisa. Hebu tuendeni kwa mchungaji. Amkeni.
Hizo hazitaki kufanya kazi.
Jamani, sikusema mizigo ya hivi. Ngoja Jumapili ifike nitawaelewesha. Kwani ndo mizigo, tutulie sasa.
Karibuni katika Jumapili nyingine tena. Tumkaribishe mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe ya nguvu.
Amina.
Jumapili sikuwaelewesha vizuri. Naona mmeletea leo mizigo ya ukweli ukweli. Nilijiletea mizigo ya ukweli ukweli, lakini sikusema mizigo ya namna hiyo. Nilisema mizigo ya dhambi, mizigo ya